Nataka vazi la taifa, na huu mchakato umeanza muda mrefu. Kwa hakika hii ni awamu ya tatu ya vazi la taifa. Imeanza 2012 ikaendaenda ikafika mahali mpaka baraza la mawaziri ikaishia pale, lakini kwa sababu ni jambo muhimu ilibidi lifufuliwe tena ili tuweze kufikia tamati, hatima ya mchakato huu. Na rais wetu au serikali hii ya awamu ya sita imesema na imedhamiria kwamba sasa lazima tupate utambulisho wa kitaifa upande wa mavazi. Kwa hiyo kamati ikafufuliwa tena, pale tulipoishia tuendelee ili hatimaye tufike mwisho. Sasa kamati yenu hii ambayo imeteuliwa na Mheshimiwa Waziri ilipitia mchakato ile ya nyuma mpaka hapo alipoishia, na tukabaini kwamba mchakato wa mwisho ambao ulifika mpaka baraza la mawaziri ulikuwa umechukua mkabala wa kutafuta kitambaa. Kitambaa hicho kiwe na nini? Kionyeshe amali muhimu za taifa letu. Twiga, karafuu, mlima Kilimanjaro, madini yetu na vitu kama vile. Kwa hiyo ilikuwa mkabala ni wa kupata kitambaa, kwamba mtu akishona shati lake au akashona kanzu yake kwa kutumia kitambaa hicho, basi atakuwa anajionyesha moja kwa moja kwamba yeye ni Mtanzania. Sisi tumeangalia huo mkabala waliotumia, lakini tukasema tupige hatua moja mbele kwamba haitoshi tu kuwa na kitambaa, lazima vile vile kuwe na angalau mshono fulani. Yaani kitambaa tu bila mshono nalo utakuwa hatujafikia mahali penyewe. Tunaona wenzetu kwa mfano wa Nigeria, ni mshono zaidi ambao unawatambulisha, sio kitambaa. Kwa hiyo mtu anaweza kushona kitenge cheusi au cheupe, lakini ule ushonaji wake ndio utajua kwamba huyu bila shaka ni mtu wa Afrika Magharibi, sana sana Nigeria, au mtu wa Mali na mambo kama hayo. Hata wenzetu wa Ethiopia, kuna mshono fulani fulani hivi ukivaa pale unajua kabisa kwamba huyu lazima atakuwa ni anatoka Ethiopia. Kwa hiyo tungependa kupendekeza licha tu ya kuwa na kitambaa chenye amali muhimu za taifa letu, lakini vile vile tuwe na mtazamo fulani, mshono gani ambao tunaona ungefaa kuelekea kwa vazi la taifa. Nakupeni mfano mzuri. Ukiangalia bunge la Kenya, ni muhali sana kukuta mtu amevaa suti ya safari kama ya Mheshimiwa Mzee Dere hapo. Sio rahisi kukuta kwenye bunge la Kenya au la Uganda amevaa suti hii ambayo tunasema suti ya safari. Sana sana tunakuta hapo kama kijana huyu. Hebu soma. Hapo hao ndio wabunge wa Kenya. Nataka kuongeza atakuwa na labda viroba vitatu kwa maana 3 piece. Hao ndio wenyewe. Lakini ukienda kwenye bunge letu, ukiingia kwenye bunge letu la Tanzania au kwenye baraza la wawakilishi hapa, nadhani mavalio kama ya Mzee Dere utayakuta Mengi, na watu wanajisikia wako salama, safi. Naona, na ndio maana hata huku mbele naona vitu kama hivyo huko kwenye mashati, lakini ni sisi tu kwamba hatukuchukua suti kama ya Mzee Ndera, lakini ni mvalio huu unaona kwamba ni wa Tanzania hapa tuko nayo. Kwa hiyo tungependa kupata mawazo, mapendekezo. Mngetaka kama Watanzania hicho kitambaa kitakachobuniwa kiwe na vitu gani mle ndani, kuonyesha kwamba kweli hiki ni kitambaa cha Tanzania moja, lakini kishonweshonwe vipi? Kishonweshonwe vipi ili kionekane kwamba kina akisi wa Tanzania. Na ni vizuri Watanzania tukawa na utambulisho. Siku hizi kwa kweli utambulisho ni kitu cha maana sana. Kwa mfano inakwenda timu yetu
Mbele yako ni Wazanzibari, miongoni mwa baadhi ya Wazanzibari ambao wamejitolea leo kuja kutoa maoni ama.
Yanga, Simba, sasa hivi wanacheza nje kwa mfano, lakini wakishuka pale airport, kama kuna namna yetu fulani mambo ya uvaaji, watu hawaulizi hii timu gani, wanajua kwamba hii timu lazima itakuwa ni ya Tanzania kutokana na jinsi tulivyovaa. Au kama mtu amepata fursa ya kuteuliwa kuwa balozi, anakwenda huko nani nchi za nje, lazima apeleke vifaa vyake nini ile vitambulisho vyake kwa rais. Unaona? Kwa hiyo hata ikipigwa nani picha kwamba balozi fulani alikuwa anapeleka vitambulisho vyake, ukimwona tu kwenye TV unasema huyu lazima atakuwa ni balozi wa Tanzania. Haiwezekani awe balozi wa Nigeria au wa Kenya. Huyu anaonekana ni balozi wa Tanzania. Kwa hiyo huu ndio msimamo ambao tunataka kuenda nao ili tuweze kupata maoni yenu. Na kwa mchanganyiko huu unaoona, nadhani leo tutapata mambo mazuri zaidi. Tumeshakutana na Watanzania wenzenu kule bara, tumeshazungumza mengi, lakini tukasema kabla hatujahitimisha ni vizuri tukapata maoni ya upande wa pili wa Tanzania. Maana hizi ni nchi mbili kamili. Unakuwa na nguvu zaidi unapokwenda kumweleza Mheshimiwa Waziri unapopeleka hoja yako, lakini baadaye waziri ataipeleka mpaka kwenye baraza la mawaziri, na wale watauliza hii mapendekezo haya Wazanzibar kuna sauti yao hapa au mmefanya peke yenu tu? Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuja kukuoneni. Na mimi nafurahi sana kwamba kwa kweli tumekuja kwa wingi tukiwa na vyeo mbalimbali, tukiwa wadau wa sekta hii muhimu. Kwa hiyo nakukaribisheni sasa ili tuweze kuendelea na huo mjadala. Nadhani nimejieleza vizuri kama mwalimu wa Kiswahili, au sivyo? Umeeleweka eh?
Kabisa kabisa.
Asante sana. Basi tuendelee.
Haya, asante sana mwenyekiti.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.